Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Bwana, wiki mbili, takriban wiki mbili zimepita, ama wiki moja hivi, ambapo mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua alikuwa midomoni mwa watu, na hii yote ni kutokana na yeye kuhusishwa kuweza kufungiwa na shirikisho la mpira la FIFA, ambapo kila mtu alikuwa akiongea kitu chake kwamba Pacome sasa hivi hachezi kwa sababu amefungiwa. Mara wengine wakienda mbali kusema kwamba Yanga hawamchezeshi kwa sababu ya kuogopa kuporwa alama ambazo wamezipata pindi wakati wamemchezesha mchezaji huyo. Mambo mengi sana yameongelewa kuhusiana na mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua ambaye ana balaa bwana, na kazi yake haihitaji maelezo mengi, ila kupitia uwezo wake na anapokuwa uwanjani basi kazi yake inajieleza kwa ukubwa zaidi. Sasa Pacome takribani kama wiki mbili ama si moja, ambapo watu walikuwa wakijadili kwa namna mbalimbali, na yote hiyo ni kutokana na shirikisho la FIFA, huku watu wakisema kwamba huenda basi akawa amefungiwa ndio maana hachezi, huku wengine wakianza kubainisha kwamba alishaitwa hadi timu ya taifa ya kule Ivory Coast nchini kwao, lakini ndio hivyo tena, bado wanaamini ya kwamba Pacome yeye amefungiwa. Sasa leo tumeona tukuweza kuletea taarifa hii kiundani zaidi kwamba je, ni kweli Pacome Zouzoua kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans amefungiwa na shirikisho la mpira wa miguu FIFA? Na je, sababu ni zipi ambazo zimepelekea kufungiwa kwa mchezaji huyo Pacome Zouzoua? Basi ni fuatilia taarifa hii kiundani zaidi. Na kabla sijakuletea taarifa hii kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwa sababu najua unajua, lakini wacha nikukumbushe ya kwamba kama bado haujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili basi kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Sasa basi ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili niweze kuletea undani wa taarifa hii hapa. Na bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, rais wa klabu ya Yanga huyu bwana si mwingine ni Engineer Hersi Said amefunguka kuhusu madai kuwa mchezaji wa timu hiyo Pacome Zouzoua, raia wa Ivory Coast, amefungiwa na shirikisho la soka duniani yani FIFA kutokana na jina lake kutokuwemo kwenye mfumo wa usajili yani TMS. Sasa taarifa hizo bwana zilianza kusambaa weekend iliyopita, huku zikidai kuwa kufungiwa kwa mchezaji huyo ndiyo kumewafanya Yanga kushindwa kumtumia na badala yake kusingizia kuwa ni mgonjwa. Akijibu kuhusu madai hayo, Engineer Hersi amesema taarifa hizo ni za kizushi na kipuuzi, hivyo zinatakiwa kupuuzwa, kwani mchezaji huyo aliumia kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Azam FC na amekuwa nje kwa mwezi mzima sasa akijiuguza, lakini kwa sasa hali yake imeimarika na anaweza kurejea uwanjani muda wowote mwalimu akimhitaji. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema Engineer Hersi Said, amesema kwamba na nukuu, ukiwa kiongozi lazima ukubali kuwa na uongozi mgumu, la sivyo unaweza kujinyonga. Mishale yote inakuja kwa viongozi, sisi ndio wahanga wa haya mambo. Jana nimetumiwa mpaka na mzee wa Jakaya Kikwete akisema vipi kuhusu ishu ya Pacome, kuna nini? Yaani imetengenezwa story ya ajabu ya uongo uongo, na mimi nilijua labda kwa watu wa kawaida, lakini mpaka mzee wangu akaniuliza kuna jambo gani hapa.
Kuhusu Pacome kwamba hachezi kwa sababu kuna kesi FIFA, sijui Yanga asimtumie atakatwa pointi, ni vitu vya kipuuzi, hata kukijadili haina maana. Sijui kafungiwa, sijui kuna issue ya kafu, sijui FIFA, mara hana kibali cha kukaa nchini, ni upuuzi tu. Sasa nikiendelea kumnukuu anasema kwamba Pacome ana kibali cha kukaa nchini, amepata leseni ya TFF, amepata leseni ya CAF, kacheza mashindano yote ya CAF, kacheza ligi kuu ya NBC, kaumia na baada ya kuumia ameitwa timu ya taifa. Hili lilikuwa jambo muhimu kwake kuitwa timu ya taifa ya Ivory Coast. Hawa ndio mabingwa wa Afrika na wana wachezaji kila sehemu duniani. Nikiendelea kumnukuu Engineer Hersi Said anasema kwamba Pacome alivyoitwa akiwa injury, tulikubaliana aende ili kumaintain position yake. Aliitwa Ijumaa na anatakiwa kuripoti Ufaransa Jumatatu. Serikali yetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, ile visa licha ya ugumu wake kupatikana, lakini ilitoka ndani ya siku moja na Jumatatu asubuhi akaondoka kwa ajili ya kulinda heshima ya klabu yetu. Amesema hayo Engineer Hersi Said ambaye ndiye rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, akiupiga mwingi pale kunako jangwa la Jangwani, yani Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi Said katika uongozi wake huo ameonekana akifanya vitu mbalimbali vya kimaendeleo, vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha utofauti na vitu mambo ama vitu vya nyuma kidogo ama uongozi wa nyuma kidogo. Design kama kwa namna moja ama nyingine unaweza ukamtafsiri ya kwamba Engineer Hersi Said ameamua na ameingia kwa miguu yote katika uongozi huo ili kuhakikisha kwamba anawapa raha mashabiki na wapenzi wa soka, hasa wale wa Dar es Salaam Young Africans. Ndio maana unakuta usajili unafanyika, usajili wa aina yake, si usajili tu, si kuchukua chukua tu, bali anafanya scout ya maana ili kuweza kuhakikisha kwamba Dar es Salaam Young Africans inapata wachezaji wanaojielewa, lakini wachezaji ambao wataifikisha Dar es Salaam Young Africans katika nchi ya ahadi, yani kule ambako wao wanatamani kufika. Ndio maana mtu mzima kuitwa Aziz Ki, Azizi Funguo yuko ndani ya Dar es Salaam Young Africans, Pacome Zouzoua yuko ndani ya Dar es Salaam Young Africans, lakini na wachezaji wengine wengi wakina Kennedy Musonda na wengineo wengi wengi wapo ndani ya klabu hiyo. Hiyo yote ni matunda ya kuwepo kwa mtu mzima kuitwa Engineer Hersi Said ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kamera ya mwandishi ina taarifa nyingi za kimichezo. Ili usio unapitwa na taarifa zetu, ni kuombe tu bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Anayeziandaa na kuhakikisha kwamba zinakufikia hapo ulipo, iwe ni katika laptop yako, simu yako ama kifaa chochote kile ambacho unatumia kututazama sisi kamera mwandishi, basi anayekuandalia taarifa zote hizo si mwingine ni mimi Alex Mavindi, mjukuu pekee wa Mavindi, ambaye nimeamua kujitoa, jua liwe langu mvua iwe yangu, lakini wewe uweze kupata taarifa zote za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi hadi kufikia hapa sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.